Naam, mwingine anasema kuna mke wa ami yangu aliweka kiapo, hakuna kuweka kiapo, aliapa kiapo hakiwekwi. Aliapa kuhusu mimi kuwa atakuja kunipa mwanawe japo nizeeke naye, ila mimi nikapata mume mwingine nikaolewa. Sasa itakuwaje kuhusu hicho kiapo alichoapa, tufanyeje ili tukivunje? Maana yeye mwenyewe ni mtu mzima tena ni mgonjwa. Kwa hakika inategemea huyu mtu aliapa vipi, na hatujui lafudhi aliyoitumia kasema kitu gani alisema, lakini kwa hivyo kama ni kuchukua hadhari tu, ilibakia kuchukua hadhari tu, kwa sababu hatujui alivyoapa kaapa kiasi gani vipi. Basi ni kiapo hukumu yake ni kuachia mtumwa. Leo mtumwa hakuna tena, basi kama huwezi hilo utalisha maskini 10 au utawavisha maskini 10. Unachagua unalotaka katika hilo, ama kuachia mtumwa au maskini 10 kuwalisha au kuwavika. Tumefahamiana eh? Chagua unachotaka katika hicho. Ikiwa hukuweza hayo, ni kufunga siku 3. Taban yeye kama alivyosema mtu mzima hawezi kufunga, itakuwa pengine kwa hivyo ni hivyo, kuwalisha maskini 10 au kuwavika. Basi ni hivyo, si lazima kwamba walishe wote waje pamoja wakati mmoja. Na akipenda atanunulia chakula atawapa mchele nusu pishi, yani kama kilo 1 na gramu 80 kila mmoja ampe, basi natosha. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.